Ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya pongezi, ni siku ya kuwashukuru wazazi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Wazazi hongereni sana, pamoja na walezi wote wa vijana, tunashukuru na tunafarijika sana. Mpaka kufika hapa, wazazi, walezi wamefanya kazi kubwa ya kutosha. Lakini kipekee kabisa tuwapongeze walimu wote wa Aquinas. Tumekusanyika hapa kwa ajili yao. Bila walimu watoto wasingefika hapa. Walimu tunawashukuru sana na hongereni sana. Muendelee na moyo huu wa kuwalea vijana wetu. Tunategemea Aquinas itaendelea kupamba moto kama ambavyo inashindana katika mkoa na taifa kwa ujumla wake. Nipongeze bodi ya shule ya Aquinas kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Kimatokeo, shule ya Aquinas ni shule ambayo inafanya vizuri kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Tunategemea hawa vijana ambao leo wamesherehekea, wamecheza vizuri kwa mbwembe, bashasha na shamra shamra, watapata division 1. Sasa tulikuwa tunashindana ni pointi ngapi? Au mnasemaje? Walikuwa wananiambia kwamba usio na wasiwasi, hapa ni division 1 lakini pointi ngapi? 7 au 8?
Kwanza kwa jina langu naita Mpoki Jiwe Lunda. Nimehitimu leo kidato cha 4 katika shule hii ya Aquinas. Siku ya leo nimepokea vizuri. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, kwa sababu tulikuwa tunasubiria tangia siku nyingi, kwa sababu miaka 4 yote tumekaa tunasoma, tunapambana hapa shule. Ila hatimaye tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Kwa mtazamo wangu nimeona kwamba hata wanawake nao wanaweza na wana nafasi ya kufanya mengi na makubwa katika jamii yetu. Kwani tunaona hata mwenzetu pale ameweza kujituma na ameweza kuongoza katika miaka yote 4. Ingawa kwamba kuna boys tupo, ila amejituma na mpambana akahakikisha nafasi yake hawezi kunyang'anywa na mvulana wote.
Kwa majina naitwa Happiness Gerald John. Mimi ni mzaliwa wa kwanza wa baba yangu. Nimehitimu siku ya leo tarehe 27, siku ya Jumamosi. Nimefurahi lakini pia nimehuzunika kuachana na wenzangu. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimevipata hapa shuleni kama kujifunza, kuna makundi tofauti tofauti kama Girl Guides, nimepata knowledge tofauti tofauti, nimeweza kuelewa mambo tofauti tofauti ya kijamii. Hivyo na matarajio yangu kutumia elimu niliyoipata kwa mimi kama mimi na ndoto za kuwa mhasibu. Kwa hiyo natumaini kutumia elimu yangu niliyopata nitakamilisha ndoto zangu.
Tutarajie nini kwenye ufaulu wako?
Tarajia kufaulu, nitapata grade nzuri.
Mzazi, tunaona kuna itikadi nyingi za wazazi wengi, hasa wazazi wa kike, mtoto anaporudi nyumbani anakuwa tayari ameshamtengenezea mazingira ya nyumbani. Labda kwa upande wako wewe kama mzazi umejipangaje kumlinda mtoto wako ili baadaye endelee na masomo?
Kwa upande wangu kama mzazi, nitawalinda watoto ambao wametoka hapa kimwili na kiroho, wapate maadili mema endelevu kama waliopata shuleni na nyumbani, kuwa bize kiuchumi, kidini, ambayo yatamsaidia. Sitamwacha huru kwa sababu shuleni hakuwa huru, na nyumbani nitampa stadi ambazo zitamweka yeye kuendelea na mambo mazuri ambayo hatatuharibia, kwa sababu elimu haina mwisho. Kumaliza kidato cha 4 sio kwamba yeye ndo amefikia mwisho, hapana. Kuna vitu endelevu ambavyo inabidi avifanye na viendelee kuvifanya.